Continuous. Now who can read? Anyone? Anyone?
He, she, it, we use is. They, we, you, we use are. I, we use a am plus verb plus ing.
Very good. You have tried another one.
He, she, and it, we use is. They, you, and we use are. I, you, we use am.
Very good. Clap your hands to him. So this is our formula of present continuous tense. So when you want to make a sentence in present continuous tense, you have to use this formula. In singular, we use is. In plural, we use the are. All of you repeat after me. In singular, we use is. In plural, we use are. Singular one, plural more than one. Singular one, plural more than one. Singular more than one. Enough. And when we use the I, we use the am. So I is different from this personal pronoun. Plus verb plus ing. When you say plus verb plus ing, it means that at the end of the verb, you add ing.
Sidhani kama nitachelewa. Kwa sababu yani siwezi kukaanza peke yangu. Ukiangalia nyumba yenyewe jinsi ilivyo kubwa.
Ukitaka tugombane mimi na wewe leo. Usinifuatilie gari yangu gereji.
Yaani umesikia? Leo yani naenda ofisini, nikishatoka ofisini moja kwa moja naenda gereji.
Au niende mwenyewe?
We? Kwa mchezo yani. Yaani umesikia? Mtaani huko marafiki zangu wanavyonisifia.
Nakusifia nini sasa?
Kigobora unajua kuchagua.
Ah, wanakutania.
Kwa hiyo ndio. Au sio? Asante. Poa.
Nimependeza. Maana zile nguo kutaka mimi ndo nimezipenda.
Ah, umependeza sana.
So twende tuwai kwa sababu jana umeniambia uniletea gari yangu, hujaniletea katika gari. Leo tunaenda wote na tuwai kurudi.
Na itakuwa nafuu kwa sababu gani ujue? Jamaa Geju ananisumbua pale. Nikiwaambia mwenye gari mwenyewe ananisumbua sana, huwa hawaamini.
Mimi nilikwambia niende peke yangu, wivu wako. Leo hii gari yangu ilikuwa iko ndani.
Mdogo wangu mimi yule pale.
Cliff unamjua mimi?
Ya, kwa nini yuko hapa?
Ha, dada. Kwani unamjua?
Baba yuko wapi? Mama yuko wapi mpaka unakuwa katika mazingira kama haya?
Baba alipofukuzwa kazi
Bosi, yaani siku zote bosi nafanya kazi na kuendesha mzee, unaniweka kwenye kajumba kale kabovu. Ungeniweka hata huku.
Nyumba kama hii iliona inafaa akae manager wa kampuni. Lakini sasa mpaka leo hii inaonekana yeye kumbe si mfanyakazi mzuri wa kampuni, ni mbadhirifu sana wa mali za umma.
Ni kweli sasa vitu kama hivi sinatakiwa aweke shamba hivi.
Ndio, lakini anaweka hapa bado anashindwa hata kutunza hii nyumba yetu. Inaonekana bado ni chafu vile vile.
Bosi, basi haina tabu, sitaki kuingia kwenye mambo yenu na huyu mzee. Mimi nakusubiri kwenye gari.
Ah, sawa sawa.
Mkurugenzi, karibu.
Mimi leo siingie ndani. Siingie ndani. Nimekuja kwa jambo moja tu. Kampuni ilikushakupa siku 21 kuandikia barua ili uweze kabidhi mali za kampuni. Lakini mpaka leo hujakabidhi mali za kampuni. Kampuni imegundua kwamba wewe ni mbadhirifu mkubwa wa mali za kampuni. Kampuni sasa inafilisika. Sasa leo nimekuja mimi mkurugenzi wa kampuni hiyo na kuamuru kwamba utoke mara moja katika hii nyumba ya kampuni.
Sawa mkurugenzi, najua nilifukuzwa kazi na nikaambiwa kwamba sipati marupurupu yoyote. Na ni kweli kwamba mmenipa siku 21 ili niweze kurudisha mali za kampuni. Kweli zilipita na mkurugenzi wangu nikakuomba kwamba uniongeze siku 7, ukaniongeza siku 7. Lakini mpaka dakika hii mkurugenzi sijapata mahali pa kuhamia. Kwa hiyo nilikuwa naomba wiki moja tu mkurugenzi, nijue wapi nitahamia. Naomba msaada wako.
Hapana. Kampuni haikubali hiyo. Hii ni shauri yako mwenyewe, utajua mahali pa kwenda.
Lakini mkurugenzi, mkumbuke kwamba nilikuwa mfanyakazi wenu wa miaka mingi. Lakini kosa dogo limenifukuzisha kazi mkurugenzi. Sawa, lakini nahitaji huruma yako kwa vile tulikuwa tunapendana mimi na wewe na tulikuwa tunashirikiana kikazi mkurugenzi wangu. Nilikuwa naomba hilo. Yaani angalau wiki moja tu.
Hakuna. Hakuna, hakuna kabisa. Kampuni haiwezi kukupa msaada huu tena.
Basi wewe niingie ndani nichukue nguo zangu ili niweze kuondoka.
Si ruksa. Nimeshakwambia si ruksa kuingia tena katika hii nyumba ya kampuni.
Hata nguo mkurugenzi.
Hakuna.
Ah, mkurugenzi kwa kweli umepania kunifunga.
Hakuna. Maagizo nimeshatekeleza ya kampuni, basi hakuna lingine.
Sasa mkurugenzi nitatoka hata bila nguo zangu mkurugenzi.
Sasa utafanyaje? Ndio uamuzi wa kampuni.
amerudi nyumbani akapatwa na ugonjwa wa moyo akafariki.
Babangu mimi amekufa. Mama naye yuko wapi sasa?
Kufa.
Sasa mnaishi mazingira gani mpaka sasa hivi?
Sisi tunaishi huko kumitaani.
Eh? Hebu njoo hapa, njoo. Cliff. Unamhitaji?
Huyu rafiki yangu naye babake amekufa.
Nani?
Huyu rafiki yangu tumemkuta huko mitaani babake naye amekufa.
Baby, nimeamini kitu kimoja. Hakuna binadamu aliyokamilika, tambua. Babangu amefukuzwa kazi, aliyekuwa yeye ndo alikuwa anakutesa nyumbani. Sasa hivi Zai amekufa mwanangu kwa ajili ya baba pamoja na mama. Angalia mdogo wangu anavyoteseka baby. Eh?
Yote kasababisha baba na mama. Mama kanishawishi baba kwa ajili ya pesa tu. Sasa hivi tuna pesa, hatuna baba, hatuna mama, pamoja na mtoto wetu tumemkosa, amekufa. Angalia na mdogo wetu anatangatanga na njia. Sikutarajia mdogo wangu kama angeweza kuwa katika maisha kama haya.
Hakuna jinsi. Maisha ndivyo alivyo. Tuwachukue vijana wote wawili hawa.
Nikimwangalia Cliff nafananisha na baba pamoja na mama pia, pamoja na mtoto wangu Zai ambaye amenifia katika mazingira ya kutatanisha mwanangu.
Umesikia mke wangu? Unapoongea nikumbusha mambo mengi sana. Kitu kikubwa, huyu ameshaeleza ni rafiki yake, na pia babake amekufa katika mazingira ya kutatanisha. Kwa hiyo wote kwanza hivi sasa tufanye kama na watoto wetu, tuwalee tukiwa nao pamoja. Umesikia mke wangu? Cliff.